Iko wanasiasa wenye wanajiita leaders. Mtu amesimama, mwanaume mwenye ako na akili, akasema watoto kama wanatoka Central waende shule Central. Hizi national schools zetu, they are called national for a reason. They belong to the nation. National schools ni nchi mzima. Mtu kama huyo analeta siasa kwa shule, kwa watoto wetu wale wanasoma. Mimi nataka kumwambia hivi, sisi kama serikali hatuwezi kubali mtu yeyote alete siasa katika mashule zetu na katika education sector na katika maneno ya watoto wetu. Hatuwezi kubali, na tumeamua we will deal with him. We will deal with the politicians who are trying to corrupt our institutions, to bring their myopic thinking into our institutions. Watoto wetu lazima wasome zile shule wanaitwa nationally. Na tumesema through the directive of His Excellency the President kwamba watoto wote wale wanatoka grade 9 kwenda grade 10 waingie shule hata kama hawana uniform, hata kama hawana school fees. Sisi tutapanga hiyo maneno. Mwalimu yeyote mwenye atarudisha mtoto nyumbani, huyu mtoto akifika nyumbani, mwalimu naye atoka aende nyumbani. Hatuwezi kubali. By Friday last week tulikuwa tuko katika 94%. Wale watoto ambao wako nje wako karibu 70,000 only. Nikidistribute hawa watoto kwa zile shule tuko nazo karibu shule 7,000 ambao waliitwa, utapata kila shule inachukua watoto kama watatu ama watoto kama wanne. Mwalimu hawezi kusema kama ako na watoto 1,000, watatu wanne hawana uniform kwamba hiyo shule haiwezi endelea. Hiyo ni upuzi. Huyo mwalimu aende nyumbani, na hatutakubali kuendelea kusumbua watoto wetu ili wasisome kwa sababu ya shida ya kutoka nyumbani. Hiyo maneno ya uniforms ambao wanaitisha karibu 37,000, hiyo maneno itakwisha. Kama serikali tuko na mpango and we are going to resolve that issue of uniforms. We will come with a solution. Ile tulifanya kwa vitabu, tutafanya kwa uniforms. Hatuwezi kubali watoto wetu wabaki nyuma. Now, katika CBC, ndugu zangu, hakuna mtoto anaanguka. Mtoto anapata ile pathway yenye anaweza kusomea. Ndio sababu tumesema watoto wote wafanye 100% transition, waende shule. Iko wale wanafanya science, iko wale wanafanya arts na iko wale wanafanya sports. Kwa hivyo hakuna mtoto anaanguka, kwa sababu tunachukua watoto shuleni depending on the cluster ya ile masomo amefanya mzuri. So kama amefanya mzuri kwa science, atafanya science. Kama amefanya mzuri kwa arts, atafanya arts. Kama amefanya mzuri kwa sports, atafanya sports. Ndio system mpya ya Kenya yetu, ndio tusiwache watoto wanabaki nyuma. Na mimi nataka watu wetu wa Kisii tusibaki nyuma, tuende vile nchi inafanya nini, inaenda. Msikubali kujiondoa katika community ya Kenya, kwa sababu sisi wa Kisii tuko kila mahali. Ukienda Tana River, Wakisii wamejaa pale. Ukienda Rift Valley, wamejaa pale. Ukienda Lamu, wamejaa pale. Ukienda hata Eldoret, wamejaa kule. Alafu sisi hapa nyumbani tuanze kusema Wakisii tunajiisolate ati tuko na watu wetu. Na wale wako kule nje watafanya namna gani? Ama hamuna relatives huko nje? Nataka mtuwe watu wa kufikiria, tusidanganywe. Mimi nataka kuambia na tuliwaambia 2022, tuliwaambia hii kitu tunashinda. Wengi hamkukubali.
Hawa maofisa ambao mnasema walikuwa wanatukana sisi, walikuwa wanatukana sisi na majina mbaya, bali kuturama ama uji nini nini, lakini William alishinda hakushinda? Alishinda hakushinda? Na tena atafanya nini? Sasa sisi tunawaambia vile mheshimiwa amesema hapa, tuko kanisani, tutawaambia ukweli so that ukweli can set you free, si ndio? Tafadhali, na hatuwezi kubali kama jamii kupotoshwa. We must work together. We must work with other communities. We live out there across the country, in fact across the world. We are bright people, we are hardworking. We cannot put our heads in the sand. Tuseme hii kitu tumechukua. Umechukua wapi? Na mnadanganywa hapa kwa ma funerals. Eh? Mtu anakuja kwa ma funeral anaongea maneno. Anasema education imeanguka. Imeanguka na watoto wamepita. Ama hamna watoto kwa shule? Serikali si ilitoa 44 billion kabla hata shule hazijafunguliwa. Pesa iko kwa mashule ama haiko? Si iko? Sasa imeanguka wapi? Hii ni siasa ya pesa nane. Na nyinyi Wakisii ni watu mko na akili, msikubali pia siasa ya pesa nane. So we'll be coming, vile Mheshimiwa Osoro amesema, tuko na mpango ya kuleta maendeleo kwa mashule hapa, tuko na mpango ya kuajiri walimu, tuko na mpango ya kujenga classrooms, ya kujenga labs na kuensure watoto wetu wako na pesa ya kutosha katika mashule zao ili wasome wakuje kuwa watu. Sawa sawa.